Watanzania, jeshi lenu limeingia barabarani sasa hivi, wako maeneo mengi, wako pale kuwalinda wanajeshi wenu, wako pale. Kwa hiyo inabidi kila mtu atoke ndani sasa hivi, inabidi kila mtu atoke ndani. Tumeshashinda, tumebakiza sehemu ndogo, tumalize hii kazi, tukaimalize hii kazi leo. Tokeni kwa amani, tena ikiwezekana chukueni mabango, tokeni kwa amani ili muoneshe mnatoka kwa amani, mnapigania haki kwa amani. Labda vurugu wafanye wao, sio nyinyi. Tokeni, wanajeshi wenu wako barabarani leo, wamejaa kila sehemu. Lazima mtoke, lazima mtoke. Na jeshi la wananchi, chukueni nchi sasa hivi. Azam TV mnatangaza matokeo ya uchaguzi gani? Uchaguzi gani uliofanyika? Azam TV mnatangaza matokeo ya uchaguzi kwa uchaguzi gani? Nyinyi mnataka hii nchi ipatwe na kitu gani ndio mfurahi? Jeshi la wananchi, tunawashukuru kwa ambacho mmefanya mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi ni muda wa kuchukua nchi. Wananchi, jeshi lenu liko mtaani, tokeni, tokeni kwa wingi leo, msikae ndani. Mkikaa ndani inakuwa hatujafanya kitu jana na leo, tutakuwa hatujafanya kitu. Lazima kila mtu atoke ndani kwa amani, in peace, sio kufanya vurugu, ila kuandamana kwa amani. Mmeshinda na mnashinda. Leo Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmeipigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tu. Kwa sasa hivi I have to be careful na maneno yangu. I have to be very careful na vitu ninavyoongea. Nimeshapewa warning pia na nikakumbushwa Trump 2020 aliondolewa kwenye social media, kila platform walimuondoa, sio kwa sababu walikuwa wanawaambia watu kafanyeni vurugu kachome hapa, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimeshapewa warning kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka tu Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini. Mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha. Acheni niendelee kulia mimi, maana sina. Sijui kama kuna mtu anaweza kuona macho yangu mekundu yamevimba. Sijalala usiku mzima, nalia. Nalia sababu nadhani Watanzania hawajatoka. Maana nilikaa macho mpaka ile tulivyosema ile saa 12 watu watatoka. Nimekaa hamna kitu. Alafu nikaanza kusoma comments zenu. Watu wananiandikia, Mange huku sijui hali ngumu, Mange jamani mko wapi? Mbona watu hamtoki? Nikakaa mpaka saa 1 ile ya Tanzania hamjatoka. Ndugu zangu, nikapiga magoti chini, nikaanza kulia. Shemeji yenu akasema hamna simu, hamna simu, it's okay. Akachukua simu, mimi nikaenda kulala. Naamka nalia, nalala sije, yani amechukua simu because I didn't, yani hapa nilipo Watanzania da, mmeikomboa nchi yenu. Yani nimechanganyikiwa, I don't even know what to say. Yani I can't, yani I think I'm going to nitalia mwaka mzima, yani sijui nitalia mpaka lini yani. And I'm sorry kwa sababu yani siku, yani yalivyopita tu yale masaa mawili sijui la kwanza lile, I gave up. Yani nikaa kama nina msiba, kumbe bwana mmetoka.